Haleluya. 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 Semina yetu kama ilivyobeba ujumbe inayohusu nguvu ya Mungu juu ya binti anayejitambua. Ukisoma katika Mithali 28:1 inasema, wasio haki hukimbia pasipo kukimbizwa, lakini wenye haki wao ni majasiri kama simba. Hivyo hao waliokaa jioni ya leo ndio ambao Mungu ameniambia niwaambie hivi kwamba wao ni majasiri kama simba. Na tabia ya simba huwa hapotezi focus. Tabia ya simba akiwa na target hatoki kwenye target isipokuwa amekula mawindo. Na ukisoma katika Hesabu 23:24 anasema huyu simba halali isipokuwa amekula mawindo. Isipokuwa amefanyaje? Amekula mawindo ama amepata mawindo. Hivyo akaniambia nije nimwambukize binti aliyoko mahali hapa ile nguvu ambayo aliichungulia akawa anaimisi. Kuna nguvu Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia ameimisi kwa mabinti. Na ndio maana nikawaleta jioni ya leo ili mtambue kwamba nini ni majasiri, mna nguvu na uweza wa Mungu uko ndani yenu. Anaposema nguvu ya Mungu juu ya binti anayejitambua, kujitambua ni kitu gani? Labda mtu anayesema kujitambua ni nini? Ni ile namna ya mtu binafsi yeye mwenyewe kujua kwamba yeye ni nani, niko wapi, nimetoka wapi, ninakwenda wapi, nina nini. Naweza kuandika tu vitu vidogo vidogo. Nina nini? Ninahitaji nini? Nina changamoto gani? Kwa hiyo mimi ile ya kwamba niko wapi ni tofauti na dadangu dada Fani akisema niko wapi, ni tofauti na mtumishi wa Mungu Lila akisema niko wapi, ni tofauti na mama yangu hapa akisema niko wapi. Ndio maana tunasema lazima wewe ulivyo ujiamini kwamba wewe ni jasiri, na katika position uliyoko hakuna mtu mwingine yote anaweza kuishi ile definition inayoitwa wewe. Haleluya. Kwa hiyo ukishajua kwamba wewe ni nani, hakuna ambacho kinaweza kukutia mashaka. Afu ukajua uko wapi, ukasema nisirizike niko wapi, hivi nimetoka wapi? Aha, ukasema aha, kuna mahali nimetoka. Hivyo haijalishi kwamba kuna mahali nipo, lakini kwa sababu ninajua kuna mahali nilitoka, ninakuwa na ujasiri wa kuitazama kesho, alafu najua kuna mahali ninakwenda. Ndio ile maono ama purpose ya mtu inapotokea. Kwamba wewe kama wewe hauwezi ukavumilia hali fulani unazozipitia, changamoto fulani unazokutana nazo, kama hautaweza kujua hayo machache ambayo unayojikuuliza kwamba wewe ni nani. Na wakati mwingine jiulize pia unataka nini? Jiulize, mimi kama binti, mimi kama dada, mimi kama mama, ninataka nini? Alafu jiulize una changamoto gani? Bwana asifiwe sana. Umeitwa kwa kusudi gani katika kijamii, aidha ni kielimu, ama katika kanisa, ama kwa kusudi lolote. Je, wewe ni nani? Umeweza kutimiza lile kusudi? Unapitia changamoto gani? Unahitaji nini? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni vizuri kujiuliza maswali. Usipojiuliza maswali huwezi ukajitambua. Katika Zaburi 68 mstari wa 11 anasema, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni watu gani? Wanawake watangazao habari ni watu gani? Ni jeshi, ni jeshi, ni jeshi. Ehe, haleluya. Kama jeshi, mpaka mtu aitwe jeshi, tunajua jeshi sio mtu mmoja, ni kikosi ambacho kinakamilishwa kwa idadi ya watu fulani. Lakini ndani yako wewe ukisimama, jeshi la Mungu linaweza likaingia ndani yako na ukakamilisha kusudi la Mungu mahali popote unapotaka upenye.
Lakini mimi nimesema kwa sababu nazungumza na binti aliyeokoka, Mungu anatafuta jeshi katika madhabahu yake. Mungu anatafuta jeshi mahali popote unapopita. Mungu anatafuta jeshi mahali popote ulipo kwenye ofisi yako. Anatafuta mahali pa kupenyeza nguvu. Unajua Mungu yeye ni roho. Na anapokuja kwetu ni pale mahali tunapomwambia Mungu tenda. Na wakati mwingine tunajiulizaga, kwani yeye haoni situation inayopitia nayo? Kwani yeye haoni? Mungu anataka nawe ufanye tathmini. Anavyoona unajiuliza, anajua huyu anajitambua, kumbe anatambua nguvu yangu, kumbe anatambua uweza wangu. Hivyo anaachilia neema yake ya kipekee ndani ya mtu yule ambao anatambua uweza na nguvu zake. Tunaona hata wafuasi wa shetani na mahali na pahali, zile kazi hazitendeki hivi hivi, hazibebwi hivi hivi, isipokuwa wamepata maagent, wafuasi wa kuzisambaza zile kazi. Hivyo na Roho wa Mungu vile vile anatafuta miili iliyo safi, iliyo tayari, ile ambayo ilipuliziwa nafsi hai, ili ivae ule uhai. Hivyo jioni ya leo ni nafsi zetu zinakuja kuhuishwa kama mabinti, na tutakubali kupokea nguvu na ile assignment ambayo Roho wa Mungu anataka ipite juu ya maisha yetu ipate kutenda kazi. Haleluya. Kuna nguvu ambayo anataka kuiachilia kwa mabinti, lakini nitakuonyesha kwa mabinti wa aina gani. Kuna nguvu kubwa sana anataka kuiachilia kwa mabinti, mabikira. Kama wewe sio bikira wa mwilini, nitakuonyesha wewe utakuwa ni bikira wa rohoni. Nitakuonyesha ni wapi ninapokwenda. Bwana asifiwe sana. Akasema wanawake watangazao habari ni nini? Je, tunatangaza habari zipi mabinti? Mimi sizungumzi hapa. Hapa kila mmoja yupo kanisani atasema tunatangaza habari za Mungu. Wewe unatangaza habari zipi uko nje? Unapokuwa uko nje, tukiingia kwenye mtandao wa kijamii, unapeleka ujumbe gani? Unasomekaje? Tukikuona kweli wewe ni barua ambayo inaweza ukaibeba utukufu wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti anayejitambua vizuri ni mshale wa moto. Ni mshale wa moto kwa nani? Kwa shetani. Ni mshale wa moto kwa nani? Na ni mlinzi wa mambo yote. Kwa sababu kazi ya jeshi ni kulinda, kuhakikisha usalama upo. Hivyo hata wakati mwingine kanisa tukivamiwa vamia hamna uwepo, lazima tujiulize, hivi wale mabinti wako wapi? Ndio maana kanisa lilipewa jina la Binti Sayuni. Lakini wote hata waume na wake ni Binti Sayuni. Lakini jiulize, kwa nini wewe umebaki na hilo jina binti? Kwamba kuna kitu ambacho Mungu akikitazama ndani yako anakihitaji, tofauti na anavyokihitaji kwa mke, kwa mwanamke. Nguvu ambayo Mungu anatembea nayo kwa binti ni tofauti na nguvu ambayo Mungu anatembea nayo kwa mama. Nitakuonesha baadaye. Bwana asifiwe sana. Huyu simba jike ama huyu mama ambaye ni mtangaza habari, ambaye anajitambua, huyu binti ni mshale wa moto tumeona kwa shetani. Na huyu binti halali isipokuwa ametimiza kusudi. Na mambo yote yanayomzunguka na watu wote wanaomzunguka wanakuwa salama. Binti mmoja akijitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti mmoja akijitambua tu, kuna usalama mahali hapa. Kuna usalama. Yamkini unaweza ukaona mbona kama tunapoteza muda, hatupotezi muda. Kuna kitu Roho Mtakatifu anaachilia. Nilishakuwa binti, naelewa nini ninachozungumza. Na wewe ulishakuwa binti, hata kama tukupita kwenye kusudi moja, lakini unaitambua nguvu ulivyokuwa binti. Amen. Sijui kuna watu wananielewa, wanaweza wakashangilia. Ulishakuwa binti. Na wengine pengine wakati ulivyopita walitamani laiti ningemjua Mungu wakati ule. Lakini hata sasa bado tunaweza tukatenda. Ninaelewa nilishakuwa binti na Mungu alinipa neema ya kumtumikia nikiwa binti pia. Ninaelewa nilivyokuwa niko responsible bila kulala. Ninaelewa nilivyokuwa nayabeba majukumu vizuri vizuri kabisa. Ninaelewa nilivyokuwa napambana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikisema binti, ninamtamani binti, Si tu ambaye yuko kwenye picha ya ufahamu wangu nilikotoka, lakini ndani ya ufahamu ambao Roho Mtakatifu anazungumza na wewe sahihi. Anayeweza kubeba majukumu yake yote kijamii, kihuduma. Yani sio useme tu niko busy. Haijalishi unafanya kazi, utafanya kazi, utakuja madhabahuni, utatumika, utagusa jamii, utaenda kila mahali. Huyu ni binti. Kwa sababu hana kingine chochote kinachotakiwa kukaa ndani yake zaidi ya ile nguvu ya Mungu asilimia zote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni binti. Pamoja na hayo yote ambayo binti anaweza kayatenda, hata mama anaweza kayatenda, lakini connection yao na Mungu ni tofauti. Nikwambie, mwingiliano wao katika ulimwengu wa roho ni tofauti kabisa. Kumbuka jinsi ambavyo uko, Roho wa Mungu anakutamani. Na ukisoma katika nadhani ni Mwanzo sura 6, anasema wana wa Mungu walipoongezeka, walipozaliwa, na mabinti za watu walizaliwa. Lakini wakasema wana wa Mungu wakaona wale mabinti ni wazuri, wakajitwalia. Na wale wana wa Mungu walikuwa ni viumbe vya ulimwengu wa roho. Walijitwalia wowote wawapendao, wakawafanya kuwa wake zao. Na ndio maana usipojitambua, ulimwengu wa roho una kazi ya kujitwalia wowote wawapendao, wawatakao. Si tu mpaka uje uone kwamba watu wako possessed demons hapo wanaanguka. Adui anaweza akakuwekea tu mbegu ya ushuhuda mbaya. Wewe kila kinachoongelewa tu, unararua mioyo ya watu, unapinga. Adui amekukamata kwa namna yoyote ile. Usipojitambua, adui anawekeza, ana muda, anajua ana muda mchache. Hayupo kila mahali, lakini anasema is snake in power. Akipita hivi anajua akidonoa kwa mtu fulani ameshapanda mbegu. Yule mtu atamsaidia kufanya kazi, anaondoka. Anaendelea na shughuli nyingine ya kwenda kuharibu, kuchinja na kuiba. Kwa hiyo huyu binti hata kama angekuwa na majukumu sawa sawa hayo hayo na mwanamke mmoja ambao pengine atalala, atafanya kazi, ataenda kazini, ataenda shuleni, atakuwa kwenye huduma, lakini huyu binti na huyu mama wako watu wawili tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Mioyo yao mbele za Mungu inaangaliwa tofauti kabisa. Huduma zao mbele za Mungu zinaangaliwa tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Huyu mmoja anaitwaga mke au mwanamke, na huyu mwingine anaitwa ni binti mwanamwali. Bwana asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza 7:34 anasema, tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Yeye asiyefanyaje? Ambao hajaolewa hapa ni wangapi? Hebu anyoshe mikono. Anasema mnajishughulisha na Bwana na mambo ya Bwana, na mnatafuta usafi wa roho na wa mwili. Amen. Anasema lakini yeye aliolewa, huyu mwanamke, ambapo ndio maana nakwambia kwa nini nimemuita binti. Kulikuwa kuna vitu nataka aje apewe na yule roho. Kuna vitu ambavyo roho anataka mtibue. Ndio maana nakasikilizisha ile andiko ulisikie kwa namna hiyo. Akasema lakini yeye aliolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii. Kwa hiyo dada Fani, haijalishi una nguvu kiasi gani mama Jacqueline, haijalishi ana nguvu kiasi gani, kwa sababu ameolewa, Mungu akimtazama anaona namna ninavyojishughulisha na mambo ya dunia hii. Anasema kwa nini? Anasema jinsi atakavyompendeza mumewe. Haleluya. Hivyo ukao ukijua kama hautaweza kukitumia cheo kinachoitwa binti, ukakaa hapo vizuri, ujue tukikupa mume tutakuongezea mzigo. Kama hujaweza kuutumia ubinti wako, kama hujaweza kutambua katika ile taswira anayotaka nikuoneshe, bado haujafaa kwenda kuwa mke wa mtu. Sijui naongea na mtu mmoja. Sijui naongea na mtu mmoja. Kuna saa tu network zinahama. Utajikuta huko nyumbani, utajikuta dada Fani anahubiri, lakini ashaanza kuita Abi Ediga, yani yuko hapa hapa, huko ndio kujishughulisha. Lakini binti akikaa hatakiwi network yake kuhama. Lakini hebu jiulize ndani ya saa hii ama katika majira haya, Ni vitu gani viko kwenye mioyo ya wabinti? Ni mambo gani yanayopita ndani ya mioyo yenu? Hebu mujiulize, network yenu kweli iko vizuri? Hiyo ndio nguvu ambayo Mungu akitazama anataka ione kwenu. Lakini pia kama hujaweza kuyabeba majukumu yako ukiwa binti, ujue kuna alama, kuna taa nyekundu mbele yako inayokuonyesha ni hatari hata kwenye maisha yako ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui tunaelewa. Hebu tumshangilie Mungu. Nazungumza namna hii kwamba usipoelewa wakati huu na kuyabeba majukumu yako, tukikupa mume tukakupa na Mungu akashusha na neema ya mtoto mmoja, afu hebu jiangalie pale ulipo, hebu jipime kwa jinsi ulivyo sasa hivi, utakuwaje? Akwako inawezekana ni burudani kwa sababu ni maombi yamejibiwa, lakini si unaonaga wengi maombi yanajibiwa wanaondoka, wanaondoka. Nyie si mashahidi? Si mashahidi sisi? Wengi si wanapataga waume wanaondoka. Sijui ni wanaondokaga kanisani au wanaondokaga kwa Kristo, mimi sijui. Kwa mimi sijui kama uko hapa kwa ajili ya hitaji. Mimi ninachojua uko hapa kwa sababu wewe ni mpenzi wa Yesu Kristo, na kwa sababu kuna vitu ambavyo Yesu anataka kusikilizishe uwe barua. Kuna kitu amezungumza mtumishi wa Mungu mahali hapa. Akasema kwa sababu sisi ni wana wa manabii, kila unapotembea unatakiwa ionekane mbegu ya kunabii, paonekane uhai, uzima. Na kwa sababu ya ule uzima, hii madhabahu haitapungukiwa, kwa sababu tutakuwa ni wapeleka habari njema. Na tumeona katika hiyo Zaburi 68:1 kwamba wanawake wapelekao habari nini? Ni jeshi kubwa. Kwa hiyo tumeumbwa kupeleka habari, na habari hizi ni habari njema. Tusipojitambua, adui huwa anapandikiza ya kwake. Tunaanza kupeleka habari nyingine. Na kwa namna moja ama nyingine, uwe unajua ama ujui, wewe ni mhubiri hata katika picha yako unaiweka mahali popote unahubiri. Ukiwa kwenye mtandao wa kijamii, uwe unaongea uongei, ujue unahubiri na ujue tutakutafuta uko wapi. Na kwa namna unavyohubiri kuanzia ile picha yako iliyoko kule. Unajua sasa hivi adui hapati tena shida. Zamani ulikuwa unaambiwa wakipata nguo yako, wakipata picha yako. Mimi sijui wachawi hivi, wachawi ile kazi yao sijui itakuwa imewashinda. Maana picha ziko kila mahali, sijui yani kila kitu, taarifa ulimwengu mzima. Sijui sasa hivi wanatumia mbinu gani. Na dunia sasa hivi imekuwa na maisha yanatudanganya. Kapicha kakiwekwa kwa meditiwa unang'aa, kutana na mtu halisi. Kutana na mtu. Kwa hiyo maisha yamejaa udanganyifu. Yanatutia hamasa fulani ya kutuvuta, yanatuondoa katika hali ya uvumilivu, yanatuweka katika hali ya kuifuatisha dunia. Na neno la Mungu linatuambia tusifuatishe dunia. Wewe unadhani nani ataweka picha yake mbaya mbaya sasa hivi? Mtu anatafuta tu kipicha, mwingine anaenda mahali anajaribisha jaribisha nguo. Wewe unaanza kuingiwa tamaa, unafadhaika, ile kanisa wanavaa sana. Au unajua kuna makanisa mengine watu walikuwa ingiaga wanasema wanavaa sana. Sisi wengine tuna nini? Ni kwa sababu roho ya tamaa inawavaa watu. Kwa hiyo unajikuta kila siku wewe unajishughulisha kwamba nivae nini, nivae nini, nivae nini. Si kwamba nakwambia usipendeze, pendeza. Lakini kuna kipimo kinachofuatana na hiyo kupendeza kwako. Je, unavyopendeza unapendeza mwili na roho ama unapendeza mwili wako tu? Na ukawa ukijua tukipendeza miili, yani sijui tumesomaga jiografia, inaitwa ni jiografia. Kulikuwa kuna lile somo la ramani. Ikipigwa ramani ulikuwa unaambiwa imepigwa sehemu gani, sijui uoto wa asili nini, panapandwa nini, mazao gani. Ulikuwa ukijua ile picha ukiiweka, tunaweza tukakusoma maisha yako yote. Sasa huyo ni mtu wa kawaida. Je, na yule mtumishi wa Mungu anayekuchumbia, anayetaka kuja kukuoa, kile kipicha chako unachokiweka kule hakimfukuzi kweli? Bwana sifiwe sana. Tunaweza tukawa tunafanya kazi hapa, fukuza mapepo, fukuza mapepo, kumbe sisi hatupeleki habari njema. Wewe unadhani ni kuhubiri? Unapoonekana kule ni nini kinaonekana? Bwana sifiwe sana. Nyinyi ni mashahidi, naongea habari wengine ambazo wanazielewa. Kuna watu wanapoteza neema na wengine wamepoteza. Mwingine anakuambia nilipoteza. Kuna mtu mmoja alikuwa anaelezea nilipoteza, alipewa unabii sehemu, akaambiwa umepoteza mume wa kwanza, Mungu akakuletea mume wa pili ukampoteza, na sasa anakuletea watatu. Ukimpoteza sahau habari zako za kupata mume.
Ama utapata mume lakini kwa utaratibu wako mwingine. Kwa sababu gani? Alikuwa haelewi Mungu akisema na yeye. Na wakati mwingine kuna watu kabisa unakuta Mungu amekwisha kusema analeta, lakini je, uko katika mazingira ya kukipokea kile cha uungu? Kwa sababu sisi tutakavyopokea baraka zetu ni tofauti na wana wa dunia kule. Naongea na mtu mmoja. Maana kama tumeolewa uko ukijua uende kuolewa tu na mtu randaranda, lazima uolewe na mtumishi wa Mungu, lazima uolewe na nabii wa Bwana, lazima uolewe na mchungaji. Si ndio tunatengeneza kanisa? Si ndio tunatakiwa kupanuka, kuongezeka? Si ndio wana wa manabii? Wewe unataka utoke mwana wa manabii alafu ukatembee barabarani kule unarandaranda? Sijui mnanielewa, mtu mmoja mshangilie Bwana. Sijui Salome ananielewa. Eti Salome, hapo tukikaa kidogo si tunaandaa kanisa kubwa tu, tunafungua kanisa pale. Tuna mama pasta na baba na mama pasta pale, si kazi inaenda. Lakini ingekuwaje Salome tukawa tunampeleka sehemu nyingine kule atuelewi? Ingekuwa ni huzuni ndani ya mioyo yetu, si ndio? Lakini sasa hivi tunajua kazi ya Mungu inaenda kuongezeka kwa namna nyingine. Na yote ambaye atafuata baada yake, ninajua kule kule itakuwa ile neema inatembea mazingira yale yale. Hatuwezi tukatoa huu upako tukaupeleka peleka tu ovyo, maana tuko hapa ni chuoni tunatengenezwa. Kwa hiyo Mungu anatamani pia aongeze neema na ongezeko katika kanisa kwa namna nyingi. Bwana asifiwe sana. Ninachotaka kusema, tulikuwa katika mwanamke kama jeshi, kwamba mshale wote unaweza ukatowesha kitu cha aina yoyote. Lakini maisha ya kwetu yametukuta katika mawimbi, katika dunia iliyojaa. Yaani wakati mwingine unalazimika kuishi kama dunia inavyoishi na si kama wewe unavyotaka mbele za Mungu. Maana kama nimeokoka sitaki kuifuatisha dunia, lakini kuna mwenendo wangu ambao unatakiwa uonekane ni mwema machoni pa Mungu na watu wote. Si tu kusema tu nimeokoka, haya ni maisha yangu. Unakaa vibaya ukiambiwa this is my private life. Private life, na unakuja huku public tunakuona. Tumeokoka, si tuko hapa tunavaa vizuri, lakini kule nje tunatembeaje? Kule nje tunaongea nini? Mtu akikugusa tu ni maisha yangu binafsi. Maisha yako binafsi, kaa chumbani, jifungie, fanya hivyo vyote alafu toka nje vizuri. Kwa sababu kama ni maisha binafsi, usitoke nje kuja kuonyesha watu maisha binafsi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mengi ambayo tunalia, ni mengi ambayo tunaweza tukalalamika, lakini tumemfukuza Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Ndani nazungumza na wewe kwa kila hitaji ulionalo, Mungu hajawahi kuwa mbali, yuko karibu sana. Kuna wakati muonekano wetu tu unatulazimisha tupite kwenye pito ambalo halitoki. Unaweza ukasema ninahitaji watu wa kunishika mkono, watu wa kunisomesha, watu wa kanini. Lakini vile vipicha unavyosoma watu wakiangalia, huyu binti kweli anahitaji kweli? Huyu binti ana mahitaji kweli? Hivyo ndugu yangu, nikutie nguvu. Maisha yako ya kesho usiyaishi leo, subiri kesho. Ukilazimisha kuishi kesho yako leo, ndugu yangu, kuna vitu utavipoteza kwenye destiny yako. Ukimwona dada fani ama dada yoyote yule ama mama yoyote vile ana drive na gari yake, alisubiri ile siku, alisubiri ile wakati ulipofika, alianza kuyaishi yale maisha. Lakini utakavyotaka kuishi maisha yako ya kesho leo, kabla ule muda, kuna mahali network itakatika na maisha yatakuwa mabaya hapo kati. Kwa sababu ya tamaa. Sasa unataka kuwa mtu fulani na si wewe. Bwana asifiwe sana. Nguo yako nzuri kama ni ya kesho, subiri utaivaa kesho. Bwana asifiwe sana. Subiri utafanyaje? Utaivaa kesho. Yaani usilazimishe wewe kuvaa nguo nzuri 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 kwa sababu mtu fulani kavaa tu vizuri vizuri vizuri, na wewe ulazimishe. Na yeye alikuwa na jana yake, hakuwa hata na nguo ya kubadilisha. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na jana yake, hakuwa na nguo ya kufanyaje? Sasa wewe umemkuta yuko kwenye wakati mwafaka yeye kubadilisha nguo, na wewe chuchumilia taji. Yawezekana ni nguo ama ni hali yoyote, lakini kubali maisha unaoishi ya sasa kwa ajili ya ile neema kubwa ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unapitia wapi, lakini mimi ninavidharau hivyo vyote, havina nafasi. Mimi najua binti ni binti hodari sana jamani. Akivaga kanguo chake tu cha kawaida kanakuwaga na utukufu wa ajabu sana.
Utukufu wa ajabu sana sana sana. Na hivi visketi vya round round sijui ndo nimeanza kuvikumbuka. Nilivyokuwa binti, kwa sababu sasa ya mambo mengi, saa nyingine unakonda ueleweki, nikapataga wazo unatakiwa uwe unashona, unanunua visketi vyenye belti afu vimechanua. Kwa mimi nikawa napiga vile, nikikonda uelewi, nikinenepa uelewi, nikifanya hivi natembea hivyo. Na binti unatakiwa uwe busy. Usipokuwa busy dunia itakutafuta. Mimi sikuwahi kujuaga hata kuna weekend, hata siku moja ya kupumzika. Nilikuwa ni busy, ni busy. Na unafurahia kwa sababu ratiba yako iko hivi. Haupatikani. Unapatikanaje kirahisi? Ratiba yako iko busy, iko busy. Kwa hiyo unakuwa una thamani kwa sababu hata kama kuna jamaa anafanya target, kukupata wewe ni vigumu sana. Muda wako unakuwaga ni wa thamani sana. Kwa jinsi ulivyo nini? Ulivyo busy. Haijalishi unatoka hata kazini saa 2, lakini bado unaweza ukaja ukafanya kazi mahali hapa. Una uwezo wa, mimi naongea na binti ambaye ataingizwa katika hali fulani hivi kubwa ya nguvu za Mungu. Unaweza ukatoka ukasema kuna namna fulani binti fulani ama mtu fulani hatumuelewi, ninatoka lakini mahali pale lazima tukamwekee mikono, hata pengine kwa siku 7. Kuna kitu unakuta una release ndani ya mtu na kuonesha kwamba muda hatuna, lakini huo huo muda ulioko nao mdogo unaweza ukafanya mambo makubwa. Nimekuja kujua kupumzika mimi baada ya kuolewa. Na si tu kwamba nilipumzika, nilikuwa na majukumu, lakini niliona kama palikuwa pana upenyo. Lakini hata kumbe ukipewa kupumzika unasema bora hata uwe na bize. Kwa sababu nilikuwa nimeshazoea purukushani zangu. Sasa zile purukushani unakuja kuingia kwenye maisha mengine, mume wako atazikataa. Kuna nyingine atakwambia this is too much. Unaanza kuingia kwenye mamlaka ya mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini binti, hakuna atakaye kuuliza umelala saa ngapi. Ukihamua na unganisha ni kavu, unaenda nayo hivyo hivyo, unapitiliza. Umetoka kufanya huduma alafu unasikia Roho wa Mungu anakuambia bado kuna nguvu nataka kuachilia. Unafika tu pale unajimwagia maji, unaimba, unaimba, unafanya mambo makubwa. Lakini ukimess up sasa hivi, ndugu yangu, kuna huduma nyingine ukishaolewa hutaweza kuzifanya kwa uhuru. Lakini ukiweza kutumika kwa anointing kubwa ya sasa, Mungu ataruhusu nguvu kubwa ya baadaye itembee na wewe hata utakapokuwa kwenye ndoa. Lakini ukirelax sasa, ukipewa yule mume utaenda kumharibu na wale watoto na ile familia utaiharibu. Maana hujazoezwa kuzitumia nguvu za Mungu. Maana hujazoezwa kujua namna kutembea katika vipawa na karama za rohoni. Wewe utaona umepata mume, Mungu amekupa mume, wewe utazani tu wakati wote atakuita baby. Maisha sio baby tu siku zote rafiki yangu. Mambo yanageukaga hivi. Watu walishaitwa baby wakaita baby wakaitwa baby tena. Lakini maisha tunaambiwa kila jambo lina nyakati zake. Kuna nyakati utaitwa baby, kuna wakati utajua kabisa ni wakati ningetakiwa nifanye shughuli. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na binti ambaye Yesu Kristo anamtafuta. Nafasi yenu ni ya thamani. Kuna vitu ambavyo atawachokonoa ndani kidogo, mrelax. Tuko mahali hapa tunahudumiwa, lakini ni lazima niulete ule ujumbe namna ulivyo, ili Mungu anavyotujibu, yani anavyoleta yale majibu yasikutane na vitu vya kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema sisi ni wapeleka habari njema. Hata usipofungua kinywa, nimesema zile picha kote mlikoziweka zinahubiri matendo yenu. Kwa hiyo jiulize, umeweka picha gani kule zilipo, zinasomekaje, zinaonekanaje? Ukawa ukijua kama wewe unaenda kuolewa na nabii, unaenda kuolewa na mtumishi wa Mungu, na nimeshasema ndivyo inavyoenda kuwa. Hamtaenda kurandaranda huko barabarani na kataa katika jina la Yesu. Usijicheleweshe. Hata taka kukuona yule mke wa vile vipicha kule ulikoviweka, ule sio mke wake. Bwana asifiwe sana. Vile vipicha sio wa kwake yule. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale waadui wakigeuza yale yako wanavyotugeuziaga, na sisi tukageuza ya kwetu, na huyo akageuza ya kwetu. Sasa pana tofauti gani ya binti aliyokoka na ambaye hajaokoka? Unajua kila mtu kabarikiwa alivyobarikiwa, eh? Macho yako mazuri, unajua macho mazuri yanatakiwa aonekane ile siku mtu anafunguliwa kwenye shela. Lakini ulimwengu anajua vimacho vyetu vizuri, yani tulisharembua, hatuna hata pozi la kurembua tena. Nazungumza ukweli darafani.
Yaani ile siku ile shele itakapofunuliwa sijui hata tutaona nini tena. Maana tulishaviona vyote mpaka vile vya ndani. Ni kamgongo kazuri, yani adui ametuacha uchi maana Roho Mtakatifu tumempoteza. Mtu anadiriki kuona basi huu mgongo wangu ni mzuri, inabidi tu avae kinguo chake cha mpaka paki unone alafu ageuze tu watu waone kwamba huu mgongo ni wa kwako ndugu yangu. Sio wa kwako. Yaani sasa hivi wewe ni mali ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anataka kukumiliki. Si hauna mume. Sasa hekalu la Mungu litawezaje kutandazwa kila mahali? Hekalu la Mungu linawezaje likanikwa ovyo kila mahali? Sijui tunaelewa kitu ambacho Mungu anasema. Mimi nakwambia, maana kuna pengine watu wawili, watatu, wanne, watano wanatakiwa kutoka, lakini watatulemea hapa kwa sababu ya vipicha picha vyao wanavyoweka mahali. Saa yako kutoka imeshafika, hujui tu. Wewe unaenda tu kuenda photo, wanaita nini? Huko huko. Na ukishaanzaga yale maisha ni maisha ya tamaa. Maana kila siku utataka kuonekana wa tofauti. Timotheo wa pili 2:15 anasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Amen. Jitahidi kujionyesha kwamba ulishaona binti amevaa kinguo chake kiblausi cha 1000, si ndio? Kizuri tu, kakinunua kwenye mtumba, kishifoni chake kakipiga pasi. Na kinguo chake tu hivyo hivyo, kisketi chake. Alafu akapendeza na utukufu wa Mungu. Unaweza ukavaa blouse 30,000 isiwe nzuri na mvuto kama ule aliyevaa blouse 1000. Hivyo maisha ni kuhamua. Utakaporidhika Mungu atakupa neema ya kupita na watu watashangaa, watasema huyu dada mbona hii blouse inauzwaga sijui hayo majina mnajua 50,000 kaitoa kwenye mkokoteni 1000. Lakini akivaa ana utukufu wa Mungu, amependeza. Kwa hiyo hivi nazungumza ni vitu ambavyo vinafanya wadada wasikae kwenye utukufu wa Mungu. Ni vitu vinafanya mabinti wasitulie kwenye nini? Kwenye uwepo wa Mungu. Tamaa. Hakuna tena uvumilivu, hakuna tena utulivu. Siku ya leo kuna vitu ambavyo tutatengeneza mahali hapa. Na baada ya kutengeneza nitakuonesha yule kwenye season ya pili. Nitakuonyesha yule anayetakiwa kuja kukuposa wewe anatakiwa kuwaje. Lakini kama anatakiwa kuwaje, asipokuwa huyo, huyo bado hajastahili kuja kwako. Na siku ya kesho pia nitakuonyesha wewe unayetakiwa kuolewa unatakiwa kuwaje. Hivyo kama hautakuwa huyo, unatakiwa uendelee kubaki kwa mamako na babako, tena usahau habari za kuombea maombi ya kuolewa. Nitakuonyesha. Maana vijagi kujagi tu kulazimisha, kulazimisha, kulazimisha. Lazima ujidedicate kwenye majukumu, kwenye mambo. Ikifika wakati, ilipofika wakati. Kwani tuliona Rebeka akifunga na kuomba jamani? Ilifika wakati tu muujiza wake ukamfuata kutokana na ile neema na yeye aliyokuwa nayo. Hebu jiulize, ile kitu ingekuja kwa namna ile, ingekukuta wewe ungefaulu au ungefeli? Kwa kuna malaika walishakuja kwetu mara nyingi, lakini kwa sababu ya kelele tunazoishi kwenye maisha haya, hatuwezi kukamilisha kusudi la Mungu. Kwa hiyo ni either tukubali kukubalika kutumika 100% na huyu Roho Mtakatifu, ama tuishi kama wana wa dunia, na hicho hakitawezekana. Na ndio maana anasema heri kuwa baridi ama kuwa moto. Vuguvugu amesema atatutapika. Timotheo anatuambia kwamba tujionyeshe tumekubalika na nani? Na nani? Na mtumishi Jacqueline, na dada Fani, na pastor sijui nani, sijui na mashosti zako wa huku na kule. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi ni dunia ya kulike na kuposti. Siku hizi mtu anasema, shoga yangu hata hujalike ile picha, hata hujafanya hivi, hata mnachuniana kabisa, mnanuniana, mnakasirikiana. Ndio kizazi cha sasa hivi. Kizazi kilichojaa mashindano, kilichojaa tamaa. Bwana asifiwe sana. Ninaongea na nyinyi hivi kirahisi, lakini nyinyi ni watu wakubwa. Like Mungu angefunua ile picha ambayo naona mbele yenu. Lakini unajua usipotambua nguvu ulizonazo, huwezi ukazitumia. Wala huwezi ukaelewa kwamba Mungu yuko katika vita yako na kuna mahali anakupeleka. Hapo ulipo wewe ni wa thamani. Hapo ulipo maisha yako ya sasa yaishi. Usitake kuichungulia kesho na kuivuta leo, utafeli mahali.
Wako kashati kako kamoja yako kapige pasi na utukufu wa Mungu, hapo hapo ndipo palipojaa neema yako. Kuna mwanaume anatafuta binti ambaye hajajaa tamaa, anasema kweli maisha yangu ya sasa bado hayajasimama vizuri, lakini huyu sitamweza, sitaweza hata kumnunulia nguo huyu. Kwa hiyo unakwama mahali kwa sababu ya kivazi chako feki ambacho hata sio maisha yako halisi. Na ndio maana utajikuta sasa binti inabidi aruke ukuta akatafute mume ambaye ni mume wa mtu, ama kijana ambaye ni kijana wa kesho wa mtu mwingine, amwache yule wa kwake kwa sababu ya mahitaji yake ya sasa. Lakini mwisho wa siku utakuja kubaki na kusota sana wakati utakaporudi kwenye ile position yako halisi. Wale ambao ni wa wakati wako wote pengine watakuwa wamepita. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumshangilie Mungu. Anasema tujionyeshe kwamba tumekubalika na Mungu. Tujionyeshe kwamba hivyo, usijionyeshe kwangu, usijionyeshe kwa rafiki yako, hata kuelewa. Katika mtu ambaye ni kigeugeu ni mwanadamu. Maana leo anaamka ajue ameamkaje, ameamka na mudi ya ajabu, kesho amekuwa hivi. Yaani mwanadamu tu muone hivyo tu. Yaani mimi mwenyewe najiogopa. Hivyo usitegemee mwanadamu kukufurahisha ndio uone kwamba maisha yanaenda. Tambua nafasi uliyoko. Tambua nafasi uliyoko na muite Mungu, yuko pamoja na wewe. Na anasema haya ili apenyeze nguvu yake kwenye kanisa. Nimesema nyie ni jeshi la Bwana la masaa 24 ambalo network haitaki kukatika. Wengine Bwana akishuka anatuchunguliaga tu, tumewekewa mikono, tumekumbatiwa. Nyie usiku mnakumbatiwana na nani siku hizi? Mko busy. Mko busy. Mko busy, mko busy, sijui mko Ulaya za wapi, mko mashariki za wapi. Busy usiku kucha. Vimitandao vya jamii vimetuibia muda wetu. Unakuta akili zinaenda kasi kwa sababu gani? Hakuna utulivu. Ukishika simu yako tu ya WhatsApp, wewe niambie, lisali moja ujuage limekatikaje, lakini waza kuomba unavyopataga sababu. Waza kuomba unavyopata sababu. Hata dakika 5 huwezi kujikomiti. Kumbuka kuomba ni kujizoeza. Ni kujizoeza. Dakika 5, mimi mwenyewe tu hapa si mpenzi sana kutumia mitandao. Instagram sasa hivi ndo naanza kujifunza. Nilikuwa namwambia mtu hebu nisaidie. Kwa nini? Si kwamba nilikuwa sitaki kuitumia, lakini kuna sauti ilikuwa inanikataza, hauna sababu ya kuitumia kwa sasa. Umenielewa? Roho Mtakatifu haongeagi tu kwenye mambo haya makubwa mnayotaka mtabiriwe, anaongeaga na maisha ya kukuongoza kila siku. Ndio maana anasema atakufundisha na kukuonyesha njia utakaofanyaje, utakaoiendea. Kwa sababu akikuzuia anaweza akawa anakulinda na kitu fulani ambacho ungekutana nacho. Ama anajua wewe ni mtu fulani, anazuia, anajua kuna mwenendo wako unaweza ukaenda kuonyesha kule vibaya. Ama akakuonyesha kwamba kuna jinsi natakiwa kukutumia. Hii mitandao mitatu yote utaweza kuimudu? Je, unafanya biashara gani? Unaposti nini? Unahubiri nini? Ndio vile tunavyoviweka vile vipicha vyetu ambavyo vimezuia makusudi ya Mungu kusimama juu ya maisha yetu. Ndio vile vipicha vyetu tulivyoviweka ambavyo nabii hazisimami, hazitimii kwenye maisha yetu. Kwa sababu nini? Atakuja, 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 atakuja. Mume yuko mpakani anasema wewe mwanamke, ipsi zote dunia zinaijua, zimeanzia hapa. Makalio yake kila mtu anaangalia yako hivi. Hivi mimi naenda kuangalia nini kule ndani? Nikwambie hakuna mwanaume anayetaka mke wake kuonekana onekana, kujiachia achia. Akiwa na yeye mahali maalum pa kusitirika pa heshima, anaweza akatembea na yeye akiwa anajijua yeye ni bodyguard wako yuko pembeni. Lakini amekukuta tu umeanikwa anikwa, kila mtu anakuona. Anajua kabisa huna heshima, hujiheshimu, huna nidhamu. We kama hujiheshimu, nani atakayekuheshimu? Kama hujiheshimu, nani atakayekuheshimu? Bwana asifiwe sana. Lakini sasa kwa sababu kizazi hiki kimeingiliwa, kimepigwa, binti amepigwa na hata vijana waume wamepigwa. Ndio maana na yeye utakuta na demand umtumie kipicha chako kilichokaa uchi uchi, anafurahia kwa sababu nini? Roho ya tamaa, roho ya uzinzi imejaa dunia. Bwana asifiwe sana. Lakini wale vijana wa asili ya wokovu haiwezi wakafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. We kama umepiga hicho ukakituma kabisa kule, yeye atashindwa kukuomba kile kingine ulichovaa kichupi cha kulalia. Si atakuomba? Si utamtumia?
Afu tutasema hatuzini, hata kama hujaenda kuzini naye, usiku kucha anabaki na kipicha chako tu, mapepo yanawavamia, mnahangaika huku na kule, tunakemea majini mahaba yatakayaondoke kweli. Bwana asifiwe sana. Ni maisha ambayo ni ya kawaida tu, lakini yanatufunga sana kiroho. Yanatufunga sana. Tuko kwenye kizazi cha nyakati ngumu iliyojaa ushawishi wa kila namna. Ni siku tu ambazo si nyingi, lakini mi kipindi ambacho nakulia ubinti wangu na kuolewa ni tofauti na changamoto ambazo nyie mnakutana nazo sasa. Dunia kila siku ina vitu vipya, ina ushawishi mpya, inaenda kwa kasi. Dunia inawayawaya, na wewe ukifuatisha dunia utapelekwa, utapepetwa kwa namna yoyote ile. Hivyo nasimama hapa kusema rudi kwenye nafasi yako. Yesu anakuhitaji. Nimekuonyesha tofauti ya binti na mama. Network yako haitakiwi kukatika. Yesu ana wivu. Roho wa Mungu ana wivu na mwanamke anayeitwa binti, na wewe kijana, na mwanamke yoyote yule. Lakini wewe binti ninakutaja, ni kitu gani kinachokusumbua? Kuna wengi wanapataga confusion hata tunapokuaga katika nabii na maombi. Mtu mwingine akawa anashuhudia mahali fulani, mimi nimeambiwa nimeolewa, lakini mbona mimi sina mume? Unakuja kujikuta huyu mtu ana mahusiano ya kila namna. Anasema hana mume, lakini kibegi chake kiko kwa mchumba, yuko huko zaidi ya miezi kadhaa. Ni kwa sababu ya kufanyaje? Hajionyeshi kwamba amekubalika na Mungu. Amejizoesha, amejiachia kwa namna alivyojiachia. Mwisho wa siku kajipeleka kule, hamna mzazi anayefahamu, hakuna mahari iliyopelekwa mahali, kanisa hatujui habari zake, kajipeleka tu. Kweli huyu ni mwanamke, ni binti ambaye anajionyesha amekubalika na Mungu? Hapana. Kwenye vichwa vyetu kumejaa nini? Kumejaa mahusiano, kumejaa vijana, kumejaa kila aina ya matatizo. Toka uanze kuwajaza vijana kwenye hicho kichwa ni miaka mingapi sasa? Ni miaka mingapi? Kila mmoja ajijibu kwenye nafsi yake. Wameshakuja kukuchumbia wakatoa posa nyumbani, wamekuja hata wamefika wapi mpaka sasa? Ni kwa nini nazungumza haya? Ili nikutoe mahali ambapo uko kwa wakati ambao si sahihi. Ujikomiti na kumpa Yesu Kristo upya maisha yako. Leo kuna watu tunatakiwa tuokoke tena. Na si yoyote, ni wewe ambao unaisikia nafasi hii, kwa sababu hata mimi nasema na mimi ndani. Ndani yetu tuna majukumu ya waume ambao sio wa kwetu. Heti mabinti tunasema tuna mabinti wako very occupied, very busy kuliko hata mwanamke mwenye ndoa yake na watoto sijui watano. Wako busy kumridhisha mwanaume ambaye si wa kwake, asubuhi, mchana na jioni, baby umeamka, baby umeenda hivi. Roho wa Mungu anakuangalia tu, hujasali hata hujaomba hata hujafanya chochote baby. Siku akikulipua moyo ndio hapa ni pressure, ni nini, ni matatizo, unahangaika ni nini. Mtu akikuangalia, mbona binti haeleweki huyu? Mtu akimwangalia mtoto wa miaka 18 mpaka 24, hata mimi naonekana mdogo. Ni nini shida? Mapenzi yanawafikisha watu pabaya. Hivi kweli tuokoke tuwe na Yesu alafu bado mapenzi yatutese? Lakini wewe ambaye una hivyo vikona kona, mwanangu, binti yangu, mdogo wangu, mtoto wa Mungu, mteule wa Mungu, mtumishi mkubwa ulioko mahali hapa, hebu achana nayo habari. Rudi kwa Yesu Kristo. Rudi kwa Yesu Kristo. Tulia uweponi mwa Mungu. Huo moyo anatuambia nini katika Marko? Hebu tusome Marko 12, nadhani ni 12. Nitaanza kuanzia mstari wa 28. Anasema, na mmojawapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? 29. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, sikia binti, Bwana Mungu wetu ni mmoja, ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Swali narudi kwenu. Je, utakapompa yule Bwana anayekusumbua, wengine mna mahusiano zaidi ya mawili matatu, Kuzimu hawaishiwi damu kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu lile ni agano la damu, na sisi tumeoshwa kwa agano la damu ya Yesu Kristo na tunalindwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Unapoingia katika yale maanguko, unauvua ule utakatifu wa Mungu, unaalika mapepo yote ya kuzimu ya kuvamia. Na ndio maana mtu akishaanza kufanya anaona tena haina thamani, anaanza tu kujiachia, kujiachia, anatoka kwa A anaenda kwa B. Mtu ndani ya mwezi mmoja mitatu ana mahusiano zaidi ya watu wawili watatu. Na kwa sababu ile spirit ikija inaachaga roho nyingine kwake, inamuondolea kale ka ujasiri ka kusema hapana. Anasema sasa itakuwaje? Anaanza kuvaa ile kauli mnaosema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Utakaaje? Huyu ni kakako, utakaaje? Ndio maana tunakunyima usiingie kwenye mahusiano saa ikiwa bado. Miaka miwili unafanya nini? Hata miezi 6 unafanya nini kwenye mahusiano? Umeokoka miezi 6 uko mahali hapo, unajua uko tayari. Mahusiano ya siri unafanya nini hapo kama si kwenda kuzini? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tutaambiwa tunajibiwa, hatujibiwi kwa sababu tunazini, tunafanya dhambi. Bwana asifiwe sana. Na kabla sijamaliza part hii ya kwanza, tunahuzunika tukiona kama maisha ya wokovu ni kama vile tunabanwa. Hakika nikwambie uko salama. Duniani kuna tabu. Duniani kuna shida. Wewe unajua ndugu zako, marafiki, jamaa wanavyohangaika huko duniani, walivyoacha uchi, wanavyoteseka, wanavyoyumbishwa huku na kule na kule na kule. Lakini jiulize, Yesu Kristo kaulinda moyo wako kiasi gani? Hata katika hiyo hali ambayo huelewi, lakini jiangalie, jitathmini, na utaona sababu ya kumuishi Yesu. Niseme tu, wewe ni wa thamani. Jifunike katika kifuniko cha Roho Mtakatifu. Jifunike katika vazi lako jema, na nguvu ya Mungu itapita kwako. Roho Mtakatifu, Mungu Mwenyezi na Bwana wetu Yesu Kristo anataka kuliinua kanisa, lakini hawezi akaliinua kanisa akaliinua vizuri vizuri kama mabinti watakuwa nyuma. Kwa hiyo sisi tukitaka kutembea kwenye hili jeshi, tunaanza kuwatanguliza nyinyi, ambapo Mungu akiwatazama anaona, tumeambiwa katika maandiko, huyu mwanamwali anakuwa msafi roho na mwili, anakuwaga msafi. Hivyo jilinde katika usafi, wewe ni wa thamani. Tutaingia part 2, nitakupa ujumbe muhimu na utaenda kumtukuza Mungu. Kuna nguvu utaenda kuipokea. Amen.